Kumwachilia Lissu. Lissu mwachilieni. Usiseme nimeongea jambo la mahakama, mimi naongea na serikali. Kwamba serikali kutumia mamlaka ya DPP kifungu namba 91 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, anayo mamlaka iangalie namna ya kumwachia Lissu kwa ajili ya kustabilize nchi na wananchi pia. Usifikiri tu kwamba Lissu anahusu Chadema, hata mimi ananihusu. Mimi si mwana CCM na ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ninapomwona Lissu anavyofedheheshwa na kusukumwa, mtu aliyepigwa risasi 16 anazo anatembea nazo, inaniuma sana. Angekuwa kakangu, angekuwa babangu, angekuwa ndugu yangu, ningejisikiaje? Wananchi wangapi wanaojisikia kama mimi? Kama mimi najisikia hivi na ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ni kiongozi, wengine wanajisikiaje? Hili jambo ni very humiliating.
Bana, leo Mheshimiwa Lissu anarudishwa tena mahakamani kwa ajili ya kuendelea pia na kesi yake ambayo inamkabili, kesi mbili. Kesi ya kwanza ya uhaini, lakini ya pili kuweza kuchapisha taarifa za uongo kwenye mtandao wa YouTube. Sasa wakati hayo akiwa yanaendelea, kuna mambo mengi zaidi ambayo yaliweza kuzungumzwa na yanazidi kuzungumzwa. Miongoni mwa vitu ambavyo vinazungumzwa kila pahala ni Lissu kuachiliwa huru. Tunafahamu kwa siku ya juzi Gwajima alizungumza akasema kwamba kwa ushauri wake anamshauri ofisi ya DPP kumwachia Lissu kwa sababu Lissu ni mtu ambaye ana mambo mengi. Kwa mfano kuna zile risasi 16 ambazo aliweza kupigwa, alafu pia sio hivyo tu, kuna masuala pia yale mengine ambayo unaambiwa mpaka leo hii kuna risasi ambayo ipo ndani ya mwili wake, yani mpaka leo hii anatembea na risasi, kitu ambacho kinaweza kikamsababishia madhara, labda anaweza akapoteza maisha au akapata tatizo lolote lile katika mwili wake, katika afya yake, na mwisho wa siku pia ikaambiwa nchi ndiyo imefanya hivyo au wamemuua, kitu ambacho kitaibua taharuki, lakini pia kitaibua vitu vingi zaidi. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vimeibua hisia nyingi sana ni jinsi ambavyo Gwajima anawasilisha hoja zake. Yaani kwa jinsi ambavyo anapiga ni kama anapiga kwenye mshono na kuachia, anapiga na kuachia, anapiga na kuachia, kitu ambacho kila mmoja anajiuliza kwamba why mshikaji anafanya hivi. Lakini amewataja watu wengine ambao ni mashujaa, watu ambao wanasema ukweli, kama tunavyomzungumzia Mzee Warioba pamoja na watu wengine ambao wanazungumza ukweli, ambao ni watu ambao ni wastaafu ambao washatumikia nchi na sasa hivi wametulia. Amezungumza vitu vingi zaidi. Lakini wewe unaonaje kuhusiana na mwenendo wa hii kesi ambayo inamkabili Lissu? Je, ni kesi ambayo inaweza ikafutwa kama Gwajima alivyozungumza au itakuwaje hii? Niache maoni yako hapo, lakini masuala yamekuwa mengi zaidi juu ya kuweza kumwachia Lissu. Lakini pia tunafahamu Lissu amekuwa akikomaa sana akiwa anasema kwamba yeye hatosujudia mtu yoyote, anachokihitaji ni haki, na bila haki ni bora aendelee kubaki gerezani au ni bora wakamnyonge, lakini sio yeye kukubali udhaifu au sio yeye kukubali vitu ambavyo sio vitu ambavyo vitakuja kuleta madhara baadaye. Kwa hiyo yeye anaendelea kukomaa na msimamo wake ule ule kwamba kama hamtakubali kufanya mabadiliko basi endeleeni kumshikilia. Na alisema kuna vitu ambavyo anatamani sana viweze kubadilishwa, kwa mfano masuala kama kubadilishwa kwa kanuni ya zile za uchaguzi, katiba pia iweze kubadilishwa ili maisha mengine au vitu vingine viweze kuendelea. Kwa hiyo Chadema akasema hawatashiriki uchaguzi mkuu mwaka huu kama hivyo vitu havitabadilishwa, na wataingia barabarani kuandamana kwa ajili ya kushinikiza vitu hivyo viweze kubadilishwa. Kwa upande wako maoni yako yako vipi? Na maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bmmbasha TV.
Like na kushare na kucomment bmmbasha TV ili na wengine waweze kupata huu uhondo. Aisee, shukrani sana kwa ambao umeitazama, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele.